Mtoro TV.
Mama Aisha radhiyallahu anha, Mama Aisha radhiyallahu anha qalat, alisema maneno haya. Mama Aisha anasema qalat, alisema maneno, qultu linnabiyi, nilimwambia Mtume. Mama Aisha alimwambia Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mume wa nani? Wa Mama Aisha radhiyallahu anha. Na Aisha ni mtoto wa nani? Wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Kwa ina maana Aisha anamwambia Mtume, ina maana kama anamwambia mumewe. Mnanielewa vizuri? Hasa kwa wale wenye wake mmoja, wawili, watatu, wanne, siku nyingine ni mke mmoja tu. Anasema Mama Aisha anasema qultu linnabii, nilimwambia Mtume siku moja, chuki ya ukewenza, hasbuka min Safiyat kadha wa kadha, sina tosha we na Safia. Na Safia ni mkewe Mtume, Safia binti Huyai ni mkewe Mtume. Mnanisikia vizuri? Mmenielewa? Safia ni mkewe nani? Mtume. Na Aisha kwa Safia ni nani? Wakewenza. Si mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mama Aisha anamwambia Mtume, huyo Safia vipi? Kama vile mtu una mke wa pili au watatu, hicho kike chako kila siku Ilala Ilala, achana na hicho. Anaweza akamwita mwenzake kijipaka, si ndivyo inavyokuwa katika mambo ya ukiwenza? Sasa Mama Aisha yani chuki ile, hasira, hasbuki min Safia kadha wa kadha, inatosha huyo Safia sasa hivi yuko hivi, tani kasira, inatosha huyo Safia mfupi, chana mke chenye kifupi. Unaona, unaweza ukawa na mkeo umri kama huu, mkeo akakuita babu. Una maindi umaindi mume, wewe si babu tu, una maindi umaindi, mi babu, ndiyo babu, na wakati sio babu. Na siku nyingine mwanamke ni mtu mzima, yuko kwenye miaka 60 na mume yuko kwenye miaka 60, lakini huyu mke anamwita mzee babu, lakini yeye hataki kuitwa bibi na mmewe. Akiitwa bibi na mmewe ugomvi. Mmenielewa? Ndoa ni tamu sana sana sana, lakini ndoa ni chungu chungu sana kwa nyinyi hamjaoa au hamjaolewa. Ndoa chungu sana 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 kuliko shubiri. Inaongoza kwa uchungu duniani ndoa, lakini ndoa tamu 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 sana sana sana, inaongoza kwa utamu duniani. Kwa hiyo unawekewa urojo wa utamu na unawekewa urojo wa uchungu, vinachanganywa pamoja, afu unaambiwa kunywa. Unaulizwa na muuza ile juisi ya urojo, vipi? Tamu chungu? Anasema nasikia chungu tamu. Hiyo ndio ndoa. Mmenielewa jamani? Wale walioa wote wanalijua hili. Wale ambao wanalala na boxer hawezi kuyajua haya. Ukilala na boxer au Fecon, King Lion, Toyo, huwezi kujua hii. Maana kazi yao kulala na jinsi tu. Akijitupa kajitupa chwa, akiamka kaamka, salatu khairu minan nawm, huyo kasepa. Unaweza kukuta miezi 6 kijana, miezi 6 mpaka mwaka hajawahi kutandika kitanda, mpaka kitanda kinanuka. Mnielewa washikaji ambao hamjaoa? Kitanda kinatoa harufu mpaka ukiangalia mtu anaolalia kijana ambaye hajaoa, una ramani, hata dunia haina ramani hiyo. Kuna udenda, kuna jasho, si kuna nini, vyote viko. Sasa ukiangalia Afrika haionekani iko wapi, Ulaya ndio kabisa haionekani, mizunguko hivi. Ndoa ni tamu, na hakuna kitu kitamu sana katika ndoa. Niwaambieni, hakuna kitu kitamu sana katika ndoa kama kulala bila nguo, mwanangu kichele. Ah, utamu we. Raha, raha si raha, raha si raha, raha. Hiyo ndio raha yake hiyo.
Na mtu ambaye hajaoa ana matatizo kidogo, ana matatizo ya akili. Maana unaweza ukavurugwa kwenye ndoa, siku nyingine unaweza ukajikuta upo kwenye unatoa ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, kichwa kimejaa, sema baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah unasema wala dhalin amin, kichwa kiko full, kiko full. Unaswalia jeneza hapa, unaliona jeneza, unaliona jeneza, unaswali, unasema usalli rak'ataini sunnatal idi lillahi ta'ala, unaswalia idi wakati unaswalia jeneza, kichwa kiko full. Hiyo ndio ndoa. Ndoa, ndoano lazima uvuliwe, ima utavuliwa au utamvua mtu. Kwa hiyo ima utakuwa kitoweo, utamla mwenzako. Ndoa. Sasa Mama Aisha mtaja Safia kwamba ni mfupi, faqala, Mtume akamwambia laqad qulti kalimatan, chukua kiasi fulani, sawa. Kwa hiyo inajuzu wanandoa kwenda kwa shekhe au kwa kadhi kutoa malalamiko yao ikiwa mmoja wao hayupo. Tumeelewana vizuri? Tatu, unamtahadharisha mtu au mwanao na kundi baya. Mwanangu, nakuona unashirikiana shirikiana na wale watu, na kuomba tafadhali mwanangu, kundi lile sio zuri, wakati wao wenyewe hawapo, uko wewe na mwanao tu, kundi lile sio zuri, tafadhali mwanangu, jiepushe nalo. Inajuzu kufanya hivi. Nne, unapeleka taarifa kwenye vyombo vya usalama, kwa kiongozi wa nchi, bana, mtaani kwetu kuna wakabaji wanaanza kukaba kuanzia saa tano, saa tano usiku, ama kuna tatizo kadhaa. Wanakusikiliza watu wa vyombo vya serikali, watu wa usalama, unawapelekea na wao kwa uaminifu wanafuatilia, lakini hawatakiwi kutaja jina lako, ni kosa na ni dhambi kwao. Na kama ikithibiti kwamba wametaja jina, na ndio pale wakati mwingine anaanza kuja, wewe umejifanya mjanja, si ushakwenda kushtaki, sisi tushakujua mwanangu ni wewe, yani hapa utatuona tu mtaani. Sasa ikifikia hatua hiyo, ndio maana pale unapoombwa shirikishi, inabaki watu wanakuangalia tu hivi, shirikishi, watu wanakauka, kwa sababu mtu linatajwa jina. Sasa hizi ni sababu ambazo nne, ukirejea katika Riyadhus Salihin utakwenda kusoma kwa urefu zaidi. Imamu Nawawi rahimahullah ametaja sababu.